Okay, basi sawa. Bado tunazidi kuendelea na tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ya Binti Yangu inayotoka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Baba Joan, lakini pia na chaneli yako pendwa kabisa ya Swahili Top Tanzania nzima. Sasa nikukumbushe tu, bado tashtiti zinazidi kuwa kubwa sana kwa Baba Joan, yani Baba Karobo. Yani bado hadi wakati huu haijagundulika mchawi ni nani katika familia ya Baba Karobo, lakini bado tunaona Mama Karobo kumbukumbu yake hakuna hata kidogo. Na katika tamthilia hii ambayo tumekwenda kuiachia kwa leo, kuna matukio mengi yamejiri, lakini bado shujaa amekwenda kuonekana. Unataka kujua ni nani shujaa ambaye amekwenda kuonekana? Ambatana nami nikukumbushe tu kitu kimoja, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kugusa neno ambalo limeandikwa comment hapo chini na kushare kazi hii ili wafikie watazamaji wengi sana Afrika Mashariki. Lakini pia leo ni siku ya wanawake duniani. Tunazidi kuwapongeza wakina mama wote walio hai na ambao wametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mama zetu mahali pema peponi. Sasa tunaendelea na tamthilia yetu. Tamthilia inamuonyesha sasa mtoto wa kuitwa Kisoda baada ya kupigwa kibao kimoja kizito sana na Kisoda. Tamthilia inaonyesha sasa baada ya episode iliyopita kuonekana sasa mtoto wa kuitwa Kisoda amepigwa kibao au amezabwa kibao na mwanadada wa kuitwa Mdori, yani mke wa Mama Karobo, kwa Baba Karobo. Kisoda akasema, Baba Karobo, hata usipate shida, huyu sio mkeo, lakini mimi nitajua cha kupambana naye. Yani huyu ni mtetezi wa familia ya Baba Karobo. Lakini tunaona wakati Kisoda anaendelea kupambana kuilinda familia ya Baba Karobo, lakini huku Utatu Mtakafujo, yani mwanadada kuitwa Sonia pamoja na Loi wanazidi kupanga mikakati mizito sana juu ya familia ya Baba Karobo. Sasa huyu rafiki yao katika hii timu ya Mtatu Mtakafujo, huyu mmoja kati yao ya rafiki yao yani anasema kwamba mimi nina wazo kubwa sana leo, kwa sababu Baba Karobo anazidi kumng'ang'ania Mdori, basi tufanye jambo moja. Ikabidi wenzake amsikize kwa makini. Jambo gani? Jambo ambalo anataka kwenda kulifanya, sijui kama litaweza kufanikiwa, lakini anachokiongea huyu dada anasema kwamba mimi ninachowaza tumteke Mdori, tukishamteka Mdori mambo yote yatakaa sawa. Baba Karobo atapata shida endapo tukimteka mke wake ambaye anajifanya anampenda sana. Ili kikubwa tu mwanadada wa kuitwa Sonia aweze sasa kurudiana na Baba Karobo. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Kitu cha kujifunza ni kwamba mapenzi hayalazimishwi. Kuna wakati wa kupenda, lakini kuna wakati wa kupendwa. Sasa kinachofanya kwa huyu dada wa kuitwa Sonia, yani yeye wakati wake wa kupendwa ulishapita, analazimisha sasa Baba Karobo aweze kumpenda kwa mara nyingine. Walakini Baba Karobo ameanza mahusiano mapya kabisa na mwanadada wa kuitwa Mdori. Ndio maana sekeseke linakuwa kubwa sana katika familia ya Baba Karobo. Lakini bado kwa mambo ya kuitwa Fasheni, Fasheni bado anateseka sana na ndoa yake. Lakini chanzo cha ndoa hii kuteteleka ni Fasheni mwenyewe kwa kuweza kuamua maamuzi ya kiwenda wazimu. Nikisema maamuzi ya kiwenda wazimu ni maamuzi yale ya kutokufikiri. Ndio maana hadi sasa Fasheni amekuwa sasa yeye ni namba moja kuharibu familia. Lakini mwanadada, yani mke wa Fasheni, hana cha kupoteza hivi sasa, hana cha kupoteza kabisa. Nasla anamjibisha Fasheni kama mdada mwenzie, lakini naye Fasheni anamjibisha mkewe kama mwanaume mwenzie, tena mwanaume ambaye wametaharukiana au wametashtiana. Sasa Fasheni hataki hata mwanamke aguse katika familia yake, yani hata rafiki wa Nasla hataki aguse nyumbani.
kwa sababu Fasheni anaamini pengine hawa ndio wanaomharibu mkeo, lakini bado anawafukuza mbele ya rafiki, mbele ya marafiki zake. Yani huyu dada amekuja kusalimia, lakini bado amefukuzwa. Fasheni hataki mwanamke yoyote akanyage nyumbani, hata akimtishia mwanadada Nasla atampiga, basi Nasla naye anamjibisha upuuzi tu. Yani kiufupi amechokana kweli kweli. Lakini sio tu katika ndoa ya Fasheni, hata ndoa ya wale katika wale watu watatu mtakafujo, yani inamaanisha Sonia pamoja na Loi. Loi naye ndoa yake inamsumbua kabisa, lakini Sonia mwenyewe ndoa yake ilimshinda, ndio maana wakaachana na Baba Karobo. Yani hawa wamekutana ni masingo mama au masingo dadas ambao wanavurugu kweli kweli, angalau wangekuwa masingo mama wenye hekima kidogo, lakini huyu Sonia naye ni vurugu tupu kabisa. Bado Roy naye ni vurugu tupu kwa mmeo. Mmewe kila siku anatarukiana, kila siku anatashtiana, leo apigwe, kesho amwagiane maji, kesho atukanane, kesho kutwa wanuniane. Yani hii sio ndoa, imekuwa ni sawa na Irani na Marekani, yani mtaharuki tu kila wakati. Lakini leo mwanadada au mtoto mdogo kabisa kuitwa Joan ameweza kumsaidia mamake, ameweza kumsaidia mamake baada ya mfanyakazi kuweka vitu ambavyo havistahili katika chakula. Mfanyakazi wa nyumba ya Baba Karobo baada ya kujua kwamba mke wa Baba Karobo yani Mdori anapenda sana kula chipsi, basi leo ameweza kumwekea sumu ili aweze kumuondoa mke wa Baba Karobo pamoja na kiumbe ambacho kipo tumboni. Sasa kumbe anavyoongea yale maneno, mtoto wa kuitwa Joan alikuwa anayasikia yote hayo maneno, na baada ya kutayarisha chakula hicho akampelekea mke wa Baba Karobo. Baada ya hapo anataka kuanza kula, mtoto wa kuitwa Joan akaja kumsaidia mamake kusema, mama, usile chakula hicho kwa sababu huyo mfanyakazi amesema anataka kukuua wewe pamoja na mtoto. Sasa kila mtu akabaki anashangaa, hata huyo mfanyakazi naye amebaki anashangaa kwa sababu hakuamini kama mtoto huyo wa kuitwa Joan ataweza kuongea maneno hayo ambayo aliongea. Sasa kila mtu anamshangaa Joan pamoja na mfanyakazi. Joan aliyasikiaje haya maneno? Lakini pia mfanyakazi anashangaa pia, huyu mtoto alisikiaje haya maneno? Huenda maneno akawa ni kweli au sio ya kweli, lakini hii picha bado inazidi kuwa nzuri kwa sababu huenda mtoto Joan akawa amesikia kweli hiki kitu amekiongea mfanyakazi. Na hii sio mara ya kwanza kwa mtoto kuitwa Joan. Aliyesikia maneno ambayo alikuwa anaongea mwanadada wa kuitwa Kizibo, lakini leo mfanyakazi wa ndani kabisa na mtu wa karibu ameongea maneno magumu ya kuweza kuhatarisha afya ya mama mjamzito pamoja na mtoto wake. Sasa kipi ambacho kitafuata? Lakini kuna kitu cha kujifunza hapa, kitu cha kujifunza. Mtoto ni malaika bwana, inatakiwa tuwasikilize na kuwathamini na kuwatambua hisia zao, kwa sababu malaika siku zote yupo kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo tujaribu kuwasikiliza watoto. Huenda bila Joan mama yake angekula chakula hiki na kuweza kuaga dunia. Mimi nataka Classic the Baddest Man. Kikubwa zaidi usiweze kusahau kusubiria tamthilia pendwa kabisa ambayo itakwenda kufuata baada ya hii. Mimi nataka Classic the Baddest Man. Hadi wakati mwingine, bye bye. Okay, basi sawa. Bado tunazidi kuendelea na tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ya Binti Yangu inayotoka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Baba Joan, lakini pia na chaneli yako pendwa kabisa ya Swahili Top Tanzania nzima. Sasa nikukumbushe tu, bado tashtiti zinazidi kuwa kubwa sana kwa Baba Joan, yani Baba Karobo. Yani bado hadi wakati huu haijagundulika mchawi ni nani katika familia ya Baba Karobo, lakini bado tunaona Mama Karobo kumbukumbu yake hakuna hata kidogo. Na katika tamthilia hii ambayo tumekwenda kuiachia kwa leo, kuna matukio mengi yamejiri, lakini bado shujaa amekwenda kuonekana. Unataka kujua ni nani shujaa?